Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Kwa kucheza cheza. Amen, hallelujah. Amen. Amen. Amen, hallelujah. Glory to God. Amen. Amen, amen. Glory to God.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame. Kuna maji yanashuka, umekaukiwa kabisa, hujui utoke vipi.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Rimo tono sana na wakati.
Hallelujah.
Kuna muujiza unatikiswa mahali kwa ajili yako. Kuna muujiza unatikiswa mahali kwa ajili yako. Ripo sana na
Yesu, wewe tu mnyunyizi wa
nikamokoposana lama.
Hallelujah.
Haijalishi unapita mahali gani, kuna matone ya baraka na yaone yanadondoka kwenye maisha. Oh my God, oh my God. Oh, nakwambia hautakufa. Hiyo biashara haitakufa. Yes Lord. Isa nilibidolo wakati umekwisha. Yes. Nelemendolobosaka pakatete. Yenelebesante. Yes Lord. Mosa ni ninakupenda Yesu. Umefanya mengi. Hujaniacha, hujaniacha, hujaniacha. Yes. Yes. Wakati sijui unapitia wakati gani, hata kuacha, hata kuacha, hata kuacha, hata kuacha,
Hebu rudia tena, mwambie uninyunyizie,
hata kuacha. Please.
Wafalme Bwana.
Kuna maji yanakukucha.
Bwana wazi.
Yes.
Hebu inua mikono yako juu tumwambie.
Mwambie, mwambie, mwambie. Mwambie. Hajakuacha upotee. Hajakuacha upotee.
Mwambie Yesu nakupenda. Sijawahi ona kama wewe. Mnyunyizi wangu.
Watu watakuchoka. Watu watakuacha. Yupo anayekupenda.
Nakupenda. Nakupenda Bwana.
Leke.
Ndio maana niko hapa leo. Wewe ni mnyunyizi wangu.
Watu wanaweza kukuchoka, wengine wanaweza kukuambia umezidi, lakini yupo anayekupenda. Umekuja mahali hapa sio kwa ajili yangu, yuko anayekupenda. Wengine wanaweza kusema amezidi huyu, kila siku kila siku, lakini yupo anayekupenda. Nakwambia yupo anayekupenda. Mwanadamu anaweza kukuchoka, hata mume wako anaweza kukutelekeza, mke wako anaweza kukuacha pabaya, mzazi wako anaweza kukutupa. Yuko anayekupenda. Oh Yesu, ni habari njema kwako asubuhi ya leo ya kwamba unapendwa, unapendwa. Oh. Libokosekete limondorobosa katanabazo ribosa. Ndio maana hajakuacha, ndio maana hajakuacha, ndio maana hajakuacha. Watu wote wamekukataa, watu wote wamekususa, lakini yeye oh. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda.
Penda Yesu.
Oh, libo sana na limondorobosakata
Penda
yebete
mnyunyizi. Wewe ni mnyunyizi wangu.
ribo sana
Nakupenda Yesu.
limondorobo.
Penda.
Hebu tukae mbele za Bwana. Haleluya. Ndio maana wakasema mbinguni itakuwa ni kuimba tu. Haleluya. Ni nini kinatikiswa kwa mataifa? Jana tulikuwa tunajiuliza kwa nini Mungu anataka atikise. Ni ahadi ya siku za mwisho. Mungu amesema yatosha, nataka nionyeshe kusudi langu. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Hagai leo tutaangalia ni nini hasa ambacho kinatikiswa. Tukiangalia katika kitabu cha Hagai mlango wa kwanza, mlango wa pili, tukianzia mstari wa 5.
Anasema kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Tuna agano na Mungu. Wana wa Israeli lilikuwa ni taifa pekee ambalo limechaguliwa kutembea na Mungu. Kwanza alianza Ibrahim, likaja taifa, akawa taifa, na leo ni sisi kanisa. Bwana asifiwe. Dunia kwanza ilivamiwa na shetani, laana ikaingia katika ulimwengu. Ukisoma Mungu kusudi lake alibariki wanadamu. Anasema ukisoma Mwanzo 1:26 akawabarikia. Sisi ni wabarikiwa kwa asili. Lakini adui alipokuja kwenye hii dunia, huyu shetani, laana ndipo ilipoanza kuingia. Tunaona Mungu anaeleza, Mungu siye aliyesababisha laana. Shetani ndio mwanzilishi wa laana. Unapomsikiliza shetani, maisha yako yanabadilika. Ukisoma Mwanzo 3:17 anasema akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Aliyelianzisha ni Eva. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote. Huyu nyoka alimbeba shetani akamleta kwa Hawa, akapokea laana yake. Wote walioko mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yake. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Nilikuwa nataka nikwambie, nikuonyeshe jinsi ambavyo purukushani zilianza mpaka laana ikaingia huku duniani. Sasa Mungu akaanza kurejesha baraka zake, lakini hizo baraka zirejee, ikabidi aanze na mtu mmoja, Ibrahim. Bwana asifiwe. Ibrahim akapata mtoto Isaka. Katika Isaka akamchukua Yakobo, likazaliwa taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Ndipo hapo tunakutana na Mungu anaongea na wana wa Israeli. Sasa huku kwenye Hagai tunaona jinsi ambavyo agano linatamkwa. Anasema kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri. Hao watu waliobarikiwa walienda Misri, kule wakaingia katika utumwa mbaya, na Mungu akawatoa kwa kishindo. Anasema na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka tuna agano na Mungu, ametutoa Misri. Mstari wa 6 anasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Swali nililokuwa nikijiuliza ni nini kinatikiswa? Anasema nitatikisa mataifa. Hili lilikuwa ni taifa teule, lakini mataifa yakanyang'anya baraka zake, kama jinsi ambavyo shetani amechukua neema zetu na baraka mbalimbali. Kwa hiyo tunaposema tunatikisa, ni zile neema ambazo Mungu alizikusudia katika maisha yetu zinarudi kwenye maisha yetu. Vile shetani alivyovileta kwa kupitia laana vinaondoka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema tunatikisa, ni kwamba tunaondoa laana zote katika maisha yetu. Haleluya! Laana zote kwenye maisha ambayo tunaishi zinatikiswa ili kuondoka.
Lakini hizi laana zinakuja kujaje kwenye maisha yetu ya kila siku? Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutikisa kuna kanuni zake. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Hapa ni kwa mtu aliyeokoka. Umetoka Misri, umekuja kwa Mungu. Anasema sharti la kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Unajiona sasa umejipata mahali ulipo, upo kwenye kizazi cha wanaomchukia Mungu. Ndio maana unapita katika changamoto unazozipitia. Kuna watu wamelikoroga huko nyuma wakaabudu miungu mingine. Matokeo yake na wewe umejikuta unapita katika nyakati ngumu. Malaana yamekuzunguka kila kona. Unachokifanya hakiendi. Tunaposema laana ni nguvu ya kukufanya usifanikiwe. Yaani ipo nguvu tu imeachiliwa kukufanya ufanye biashara lakini hutoboi. Utafute kazi hakuna kitu, hata ukiipata itakuwa ni kazi ya kuchosha na kuteseka. Sasa kuna laana nyuma yake. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinatikiswa. Vikiondoka unarudi kwenye haki yako. Unarudi mahali ambapo Mungu alikusudia uwe. Kuna mahali ambapo Mungu alitaka. Ulipokuja duniani ulikuja na vitu vyako, lakini laana za mabibi na mababu zikanyang'anya vitu vyako. Mstari wa 6 anasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wangapi wanampenda Mungu? Wangapi wanampenda Yesu? Mungu ameandaa rehema kwa ajili yako. Mungu anaachilia rehema kwa ajili yako. Leo tutakwenda kuomba rehema. Bwana asifiwe. Ili laana ziondoke lazima rehema. Ili laana iondoke kwenye maisha yako unahitajika kuomba rehema. Wewe ambaye bado unaona kuna changamoto zinazidi kwenye maisha yako, maombi sio napiga, naua, natuma radi, ni kuomba rehema. Bwana asifiwe. Rehema zinaleta uwepo wa Mungu. Rehema zinaleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu alipokuja, cha kwanza ukisoma Marko 1:15 anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alipokuja ndio hii ahadi ya kutikiswa vitu ili ndio kuja kwa Yesu. Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Bwana asifiwe. Toba au maombi ya rehema, hivyo ndio vitu vitasababisha ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako. Kumbuka, vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza. Ndio wanaopambana na hiyo ndoa yako, ndio wanasababisha usiishi maisha yale ambayo Mungu aliyakusudia. Kwa hiyo hakuna namna ya kupambana. Usifikiri unapambana na ako kamchawi jirani yako. Kuna ufalme umesetiwa, kuna ufalme umekaa kuhakikisha kwamba hupati haki zako. Na ufalme wa Mungu ukija unaleta haki zako. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa, ni haki, amani. Bwana asifiwe. Ni haki na amani. Nilimpenda sana kijana ambaye alikuwa anaomba kwenye sema na siku yake, akawa anasema kitu ambacho ndicho kilikuwa kinakereketa moyoni mwangu, ya kwamba haki zetu, amani yetu tumeporwa.
Ndio maana watu wanaishi kwa maisha ya stress, haki zao zimechukuliwa. Lakini kinachorudisha haki na amani tulio nayo ni ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hauji hivi hivi, ni kwa njia ya toba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaenda kuomba rehema mbele za Bwana ili haki zetu zirudi, ufalme wa Mungu uje, Mungu ndiye atawale katika maisha yetu. Maombi atakayotuongoza katika hii rehema ni Yoeli 2:12 mpaka 17. Haleluya. Haleluya. Yoeli 2:12 mpaka 17. Anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Kuna mabaya yataenda kuahirishwa leo kwenye maisha yako. Kuna laana zitaenda kugeuzwa leo kwenye maisha yako. Maana Mungu ni mwingi wa rehema, anakuhurumia Mungu. Ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yetu? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, itakaseni kusanyiko, kusanyikeni wazee, kusanyikeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hebu simama kwa miguu yako. Tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya rehema, ili ufalme wa Mungu uje. Mataifa wameng'ang'ania vitu vyetu, mataifa ndio wameshikilia baraka zetu, lakini Mungu ameona laana ambazo zimeshikilia maisha tuliyo nayo, iwe kwa nchi, iwe kwako binafsi, iwe kwenye ukoo wako. Lakini Mungu ni mwaminifu. Leo anataka twende mbele zake kuomba rehema. Anasema, nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yetu? Unapoendelea kuomba rehema, Mungu anaanza kuondoa vitu fulani kwenye maisha yako. Uninyunyizia yema.
Maji
Sijui unapita kwenye ukame gani.
wakati wa ukame,
Omba tu rehema mbele za Mungu.
huachi inyauke.
Acha kuacha. Anakuhurumia. Ndugu zako wamekuchoka, yeye bado anakuhurumia, anakupenda.
Uninyunyizia maji
Kuna baraka linaachiliwa kwa ajili yako.
wakati wa ukame,
Yes. Umepita mahali pagumu sana, hajakuacha.
huachi ninyauke.
Hautakufa. Mika, mwambie nakupenda, nakupenda Yesu.
Yesu nakupenda.
Na Jesus.
Moyo wangu wote.
Kuna watu wanakupenda Yesu. Kuna watu wanakupenda Jehova. Achilia hizo baraka Bwana.
za Bwana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Rehema. Yes. Yes. Rehema haina maneno mengi. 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 Ni kulijua kosa ulilolifanya, ni kuijua tu dhambi yako. Daudi akasema, nimejua nimekukosea wewe Mungu peke yako. Petro aliyemkataa Yesu mara tatu, Yesu hana maswali mengi, anachotaka, je, unampenda? Haulizi kwa nini ulinikosea hiki, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi. Akamuuliza Petro, mwana wa Simoni, je, wanipenda? Petro, je, wanipenda? Rehema inataka upendo, inataka upendo, inataka upendo. Haijalishi umekosa mara ngapi, haijalishi dhambi zako ni nyekundu kiasi gani, anachotaka ni upendo, anachotaka ni upendo, upendo. Oh, Petro akasema, wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua. Nilikukataa mara tatu kweli, nimefanya uzinzi sana kweli, nimelewa sana kweli, nimekukosea sana, lakini nakupenda. Libose lobokoseketetetete. Mwambie Yesu nakupenda. Limongondorobosakata tanamandorobosa. Mwambie Yesu, umenisamehe vingi, nakupenda. Sina cha kukulipa Bwana, nakupenda. Sistahili kupata chochote, ni rehema, ni rehema zako tu, ni huruma zako tu. Wewe ndio unihurumie Bwana, wewe ndio unihurumie Yesu. Sikustahili haya yote, ni rehema zako, ni rehema zako, ni rehema zako, ni rehema zako zinanitoa kwenye ilana, zinanitoa kwenye hii mikosi. Wengine wamezaliwa familia zao ni waganga wa kienyeji, wengine wametoka kwenye koo za kichawi, wengine wametoka kwenye koo za kikahaba. Ni rehema tu, ni rehema tu, ni rehema tu itakaondoa hayo mapepo. Ni rehema tu itakayoondoa hayo mateso unayopitia. Ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Ni huruma za Mungu kwamba hata leo tunaishi. Riba ndoromokotenikata. Rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite. Kanisa, omba rehema. Mungu anataka kuleta haki zetu. Mungu anataka kuleta haki zetu. Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Ni zamano dinemekikamosoto ribosata. Swali ni moja, je, wanipenda kweli? Je, wanipenda? Anachotaka kwako Yesu ni upendo, ni upendo, kumpenda Mungu. Nataka rehema wala si sadaka. Nataka rehema. Unaonyeshaje upendo wako kwa Mungu? Unaonyeshaje upendo wako kwa Mungu? Yule kahaba alishindwa cha kufanya, akaamua kumfuta Yesu kwa nywele zake. Yesu akasema huyu amependa sana. Unaonyeshaje upendo wako kwa Yesu katika maisha unayoishi? Unaonyeshaje upendo wako kwa Yesu? Unaonyeshaje upendo wako kwa Yesu? Kwa nini umelalamika? Kwa nini unanung'unika? Onyesha upendo kwa Yesu. Oh, Yesu akasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtatii niwaamuruyo. Mbona umeacha? Unafanya unavyotaka mwenyewe. Rudi kwa Yesu.
Rudi kwa Yesu, amejaa rehema, si mwepesi wa hasira. Roho pokorebesata, naona rehema za Mungu zinakuja, rehema za Mungu zinakuja. Lomondorobosekitata nondoroboseketetetetetetete. Mungu anaitikisa kuzimu, vitu vyako vinaachiliwa kupitia rehema. Mungu anatikisa huo ukoo.